Leo ikiwa ni ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana, yani hapa namaanisha Simba Day tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Watu wamemtoa knockout Haji Manara. Hii ni baada ya kile alichokisema kabla akiwa anaondoka wekundu wa Msimbazi Simba na kujiunga na watani wao wa jadi, yani timu ya wananchi Yanga. Haji Manara alitoa maneno ama kauli fulani hivi ambazo kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa zilikuwa zikiwatisha sana wana Simba, lakini leo hii yenyewe imeprove wrong. Hii ni baada ya kuongea katika mitandao ya kijamii kwamba Simba hawawezi kujaza uwanja, na huku akisema kwamba mara kadha wa kadha amekuwa akijinadi kipindi akiwa msemaji wa Simba kwamba wamejaza uwanja, lakini ukweli ulikuwa sivyo kama alivyokuwa akiongea, na kwamba Simba walikuwa hawana jeuri, sio walikuwa, yani alidhihirisha kwamba Simba hawana jeuri ya kujaza uwanja, huku akisema Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Lakini kauli yake hiyo inawezekana moja kwa moja imemtokea puani. Hii ni baada ya sold out ama kuisha kwa tiketi kabla ya muda, tiketi ambazo zilikuwa zimetolewa na wekundu wa Msimbazi Simba kuuzwa zote na kuisha, ama kitaalamu tunasema sold out. Lakini pia uwanja ulijaa mapema sana na kuvunja rekodi iliyowekwa na Yanga siku ya Mwananchi, ambapo uwanja siku hii ya leo umejaa mnamo saa 7 ya mchana. Uwanja ulikuwa ushapendeza na wao mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanasema daa imekuwa nyekundu, huku wakijinadi kwamba rangi iliyotapakaa jijini Dar es Salaam hivi sasa ni rangi nyeupe na nyekundu, ikimaanisha kwamba watu wote wamegeuka kuwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kitendo cha kujaza uwanja huo kime mrenga moja kwa moja aliyekuwa msemaji wa Simba na hivi sasa msemaji wa Yanga Soccer Club, hapa namuongelea Haji Manara. Mashabiki wamemvamia Haji Manara na kumchana kwamba alikuwa akijiona kama Mungu mtu pale wekundu wa Msimbazi, lakini kitu ambacho imemprove wrong na kuonyesha wabongo wanaikubali sana Simba, ama tunasema Watanzania wengi wanaikubali timu ya Simba. Hii leo ameambulia za uso baada ya kupost akiwa nchini Nigeria. Ikumbuke kwamba timu ya Yanga ama timu ya wananchi ipo nchini Nigeria kwa ajili ya marudiano ya mechi dhidi ya Rivers, ambao ikumbuke pia kwamba Yanga ilipoteza mechi jijini Dar es Salaam kwa Mkapa hapo hapo, ambapo leo Simba Soccer Club imejaza uwanja huo. Sasa katika mechi hiyo ya marudiano Haji Manara amekuwa akitamba mara kadhaa huku kudhihirisha kwamba wanaenda kushinda siku ya leo na stuffs kama hizo. Lakini leo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amevalia uzi wa Yanga na kujitamba ama maneno yake ya kujitamba kama anavyojulikana, akisema Bagati Bugin Bugatti. Hii yote ni mbwembwe wa matambo, lakini watu wakamvamia na kucomment kuhusiana na hilo. Kuna mmoja huyu anasema Simba hawawezi kujaza uwanja bila hamasa yangu. Hii ikiwa kama nukuu ya Haji Manara, huku akiendeleza kwamba alisikika mlevi mmoja akiongea kwenye press conference. Mwingine akasema niondoke kama watajaza uwanja. Akapost emoji za kucheka na kusema lione. Hizi zote ni comment ambazo zinaonyesha kumshambulia moja kwa moja Haji Manara kwa kila alichokisema kwamba pasipo yeye Simba hawawezi kujaza uwanja. Lakini mwingine anasema unahaha ukiwa wapi mzungu wa kidimbwi. Mwingine akasema semaji la kitaifa, na mwingine huku akasema uliwaaminisha Watanzania kuwa tamasha halipo mwaka huu na ukasema uwanja hautojaa. Vipi huko ulipo, roho haiumi kuona watu wamejaa bila makelele yako? Hii ni comment akimtag moja kwa moja Haji Manara kuonyesha kila alichokisema kupitia press conference yake, akijinadi kwamba Simba mwaka huu hawafanyi tamasha, hakutokuwepo na Simba Day, na hivyo pia huku akisema kwamba Simba hivi sasa hawawezi kujaza uwanja pasipo hamasa yake, lakini watu wameonyesha kumcrush Haji Manara. Huyu mwingine anasema huku Benjamin Mkapa is in full house, Simba one team one dream. Mwingine yeye akasema semaji la utoo. Mwingine akasema uwanja umejaa mzee baba. Wote hao wakimtag Haji Manara. Mwingine akasema Msukule, najua unatafuta namna ujifiche, uangalie jambo kubwa kwa Mkapa, alafu usisahau barakoa ya kuchekea. Akipost na emoji za kuchekacheka. Mwingine akasema umekondeana sasa, hebu angalia huko kwa Mkapa, hata hapa kutia mguu hakuna. Dadek, this is Simba. Mwingine akasema Simba zimejaza. Mwingine akasema mnyama kajaza uwanja bila jasho yako. Mwingine akasema huna jipya bwana mdogo. Mwingine, kila mtu ameonyesha jinsi gani kama kumzomea fulani hivi Haji Manara. Na ikumbuke kwamba timu hizi ni watani wa jadi, hivyo tambo na mbwembwe kama hizi huwa hazikosekani, lakini kitu ambacho wadau wengi sana wanakioji hivi sasa ni kwamba Yanga inaposhindwa sio Yanga inayotakiwa tena, bali ni Haji Manara. Na ikumbuke pia wakati wakicheza, katika baada ya mechi dhidi ya Rivers, watu walikuwa wakimtafuta Haji Manara na kumuhoji kuhusiana na kushindwa kwa Yanga, mpaka ikadiriki ama ikapelekea akawachana live kwamba wamtafute kocha, maana yeye ndo anajua mchezo na mfumo kwa ujumla. Lakini watu pia hawamwachi ama hawakumwacha Haji Manara, waliendelea kumpa zake za uso. Hii yote ni kutokana pia na tambo zake yeye kama yeye. Nikiendelea na comment, kuna mmoja anasema blaza, kitu pekee utakachokikumbuka huko ni hiyo location ya picha uliofanya. Ha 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 ha. Mwingine akasema Haji Sunday Manara akionyesha appreciation. Mwingine akasema kila la heri huko Nigeria, nina imani mtarudi na ushindi. Mwingine akasema wakere wazee wa Bonanza. Mwingine akasema bora uposti mapema, maana kitakachofuata ni umeme. Mwingine akasema nakubali jeshi kuanzia leo na kuita jeshi. Mwingine yeye akasema Haji Manara, jiandae, Rivers wamemkodi Kapumbu, alafu ulisema uwanja hautojaa kisa ulopokaji wako, najua unafuatilia huko ulipo. Huko akimuonyesha ama akionyesha tambo kwamba uwanja umejaa pasi makelele yake kama anavyosema. Mwingine akasema palipo na Mungu hakuna jambo gumu lolote. Mwingine akasema Manara alishaondoka Simba, kwa nini leo bado unasumbuka naye na au unaumia? Mwingine akasema tumeujaza uwanja bila kelele ya kibwengo yoyote leo. Akasema mwingine akasema leo ndo siku yake ya wana. Hizo zote ni comment ambazo zilikuwa zikimwattack moja kwa moja Haji Manara kutokana na kile ambacho watu wamekuwa wakiamini ama watu wamekuwa wakikizingatia kwamba Haji Manara amekuwa mtu wa ku crush ama kuijoke Simba na vitu kama hivyo tangu amie Jangwani kwa wananchi. Sasa pale inaposhindwa Jangwani, of course tagi zote ama kelele zote zinahamia kwa Haji Manara. Haji Manara yeye anakuwa akishambuliwa as if ni kocha ama mchezaji, na huku wengine wakidiriki kwamba kocha anatakiwa muingize Haji Manara naye akaokoe jahazi la Yanga ama timu ya wananchi Yanga. Ni hayo kutoka katika habari ama kipengele chetu cha michezo. Usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, pia turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. BILL Media, all updates on our hands.